Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wakenya kote nchini leo wamejitokeza na kushiriki katika upanzi wa miche, huku Kenya ikilenga kupanda zaidi ya miche bilioni 15 ifikiapo mwaka 2032. Hapa jijini Nairobi, Rais William Ruto aliongoza maadhimisho ya siku ya mazingira kwa kupanda miche katika shule ya msingi ya State House, ambapo alitangaza kwamba serikali itajumuisha vijana wa idara ya huduma kwa vijana NYS kufanikisha malengo yake. Clement Masombo na mseto wa taarifa za siku ya mazingira.
Rais William Ruto ameongoza Wakenya kwenye shughuli ya upanzi wa miche katika ikulu ya Nairobi, huku taifa likiadhimisha siku kuu ya mazingira. Kenya inalenga kupanda na kukuza miche zaidi ya bilioni 15 kufika mwaka 2032. Kwenye hotuba yake, Rais ameeleza baadhi ya mikakati iliyowekwa na serikali ya kuafikia malengo hayo.
And therefore it is important for us as a nation to focus on tree planting as a national exercise. I must commend the people of Kenya that in the last 2 years we have planted 1 billion trees, 1.06 billion trees.
Serikali pia imetangaza kwamba itatoa zaidi ya miche milioni 100 ya kupanda msimu huu wa mvua za mwezi Oktoba, huku shule za msingi na za upili zikilengwa. Haya yametangazwa na Waziri wa Mazingira Deborah Barasa alipoongoza zoezi la kupanda miche kule Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Ama tutadonate miti ya matunda na tuhakikishe tumepanda. Na kwa msimu huu, kwa hii mwezi wa Oktoba, tunataka kupanda 100 million fruit trees kwa mashule, ndiposa watoto wataweza, kama wanasikia njaa, watachuna matunda na waweze kula matunda hiyo.
There is emphasis on fruit trees because we know that fruits can be consumed. We are planting fruit trees here so that even our students can also benefit from the fruits. We know the importance of fruits in the diet of our children.
Wakenya katika maeneo mbalimbali ya nchi pia walijitokeza kushiriki kwenye upanzi wa miche, wakisema kuwa ni nguzo muhimu ya kupambana na makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
From yesterday, we planted more than 1,000 tree seedlings, and today we are going to plant more than 3,000 fruit trees, and I can say that we are on track.
Our forest cover is below 1%. It is 0.89%. And we only have three forests, the major ones. We have Karateng, we have Koguta, and we have Kajulu. Those are the main ones.
Katika kaunti ya Machakos, wanafunzi wa gredi ya 9 wa shule ya St. Bakhita walishiriki kwa kupanda zaidi ya miche 500 ya miti ya matunda, huku wasimamizi wakitaja umuhimu wa kuhusisha watoto wachanga kwa utunzaji wa mazingira.
Today also we were planting trees with our grade 9s who are the first alumni of CBE. We planted an orchard in their new grounds just opposite Tamarind. We had 62 fruit trees, different types of trees.
As the residents of Sabaki, we went our way to say that we can do something to be stewards of our environment. We can do something to improve the infrastructure of this area. We can pull resources together and do something instead of waiting for what the government is going to do.
Pia imedhihirika kuwa baadhi ya kaunti za eneo la magharibi ya nchi kama kaunti za Busia na Kisumu ndizo zilizo na idadi ya chini mno ya miti, huku kaunti za eneo la kati na bonde la Ufa zikiongoza kwa idadi ya miti. Clement Masombo, KTN.
Na Wizara ya Mazingira imetangaza